Hizi ni bangi. Hizi ni bangi.
Ya kwangu mimi sina gari mbona? Sijaja na gari, gari ya staff na meya.
Mimi mgeni.
Hapana.
Tumewaita kuwapa mafanikio tunayofanya katika mkoa huu wa Pwani. Tumeendelea na operesheni yetu ambayo tunaifanya kwa takriban mwezi sasa, lakini sasa hivi tuna wiki mbili tangu tumeanza operation maalum ya kuzuia uhalifu. Tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu hadi tarehe 3 mwezi wa 6 ya mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani limefanya operation ya kudhibiti vitendo vya uhalifu. Katika matukio hayo yote au katika operation ambayo imefanyika katika wilaya zote za mkoa huu wa Pwani, tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 102, kati yao wanawake watatu na vitu mbalimbali vilivyoibiwa kutoka katika makazi ya watu. Tumekamata pia madawa ya kulevya, tutaonyesha hapo. Tumekamata bidhaa iliyoingizwa nchini kwa kukwepa kulipa ushuru kule Bagamoyo. Sasa pia tumekamata pombe moshi lita 72.5 au 72.5, PlayStation 2, television 5, simu za mkononi 5, zote hivi vikiwa vimeibiwa. Aidha pia tumekamata magobole mawili na mtengenezaji wa magobole hayo, yaani kwa maana nyingine tumekamata kiwanda cha kutengeneza gobole hicho. Simu nazozisema ni hizi hapa. Hizi simu zimeibiwa kutoka katika matukio mbalimbali ya uvunjaji. Pole. Haya yamekuwa kutoka katika vitendo vya uhalifu. Kuna watu wanatumia haya magobole kutega magogo barabarani na kuwatishia watu haya magobole, lakini pia baada ya kuyakamata tukakamata mtu anayeyatengeneza, tunaye. Utaona nati, lakini ni risasi.
Hivi ndio vifaa vya kutengenezea.
Hivi ndio vifaa vya kufua hizo risasi. Moja ambalo limetokea hivi karibuni katika eneo la Ngoiga, kitongoji cha Vikuge, kata ya Soga, katika wilaya ya kipolisi ya Kibaha, mkoa wa Pwani. Hapo Ngoiga Vikuge kuna hosteli ya masista wa kanisa la Roman Catholic, walikuwa wakiishi pale watatu. Tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka huu majira saa 7 usiku, watu wasiofahamika wanaokadiriwa kuwa 12, kati yao wakiwemo mwanamke mmoja, waliingia pale katika hosteli hiyo ya Roman Catholic iliyoko katika eneo la Ngoiga Vikuge, wakavunja milango na kufanya uhalifu, ambapo pia waliiba kutoka katika makazi yao ya masista kompyuta mpakato 2, simu 2 smartphone na moja simu janja aina ya Nokia. Pia wakavunja kifaa cha kuhifadhia vifaa vya ibada hicho kifaa kinaitwa Ekaris au Karisi, wakaiba. Vyote hivi vina thamani ambayo bado hatujaifahamu. Pia kutoka katika makazi hayo watu hao wakaiba milioni 2,500,000 mali ya masista hao watatu waliokuwepo pale. Jeshi la Polisi limefanya msako mzuri na kufanikiwa kuwakamata watu 9, kati yao mwanamke mmoja, ambao tunaendelea kuwahoji kutokana na hili tukio la kuvunja katika hosteli na kuiba. Tunaendelea kutoa onyo jeshi la polisi kwamba sisi tumejipanga vizuri kupambana na uhalifu masaa 24, iwe mvua iwe jua. Kwa hiyo anayejipanga kufanya uhalifu katika mkoa huu ajipange kupambana na sisi, na tutawashughulikia kweli kweli kisheria.
Kama hao tuliowakamata 102 plus hawa 9 walioingia pale, tutawashughulikia vizuri sana kwa mujibu wa sheria, bila kumuonea mtu, bila kumung'unya maneno. Kila jiwe litageuzwa. Kwa hiyo niwaombe sasa waandishi wa habari, muendelee kuwaomba Watanzania wenzangu wanaoishi katika mkoa wa Pwani waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Wakati wote watupigie simu zetu, tufanyie kazi taarifa zao, na sisi tunawaahidi kufanya taarifa zao, kuzifanyia kazi kwa usiri mkubwa, usiri wa hali ya juu. Lakini vile vile na mtoe onyo kwamba hakuna atakayebaki bila kuguswa kama anafanya vitendo vya uhalifu. Mwenyezi Mungu abariki sana. Uvunjaji na namna jeshi la polisi linavyokabiliana nao katika mkoa wa Pwani. Hapa tuna runinga, wengine wanasema television, runinga 6 ambazo zote hizi ni Watanzania wenzetu wamevunjiwa na kuibiwa. Hatimaye jeshi la polisi limekamata TV hizi au runinga hizi na watuhumiwa. Wamevunja, wameiba kwa Mtanzania, jeshi la polisi limekamata na kurudisha. Shughulikia vile vile. Sasa swali ni
Kwamba katika hii na hii mkoa.